Waandishi wa habari, karibuni sana. Tumewaita kwa katika mkutano huu wa kuelekea katika mechi ya kirafiki ambayo itakuwa ni mechi ya pili kwa Simba, lakini itakuwa ni mechi ya kwanza pia kwa Kipanga, na tunajua kwamba Simba wamekuja kisiwani Zanzibar kwa mwaliko kupitia shirikisho la soka Zanzibar ZFF kwa ajili ya kucheza mechi mbili za kirafiki. Mechi ya kwanza amecheza dhidi ya Malindi, na leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya mechi ambayo itapigwa kesho katika uwanja wa Amani majira ya saa 2 usiku. Kwa hiyo kesho Simba watacheza dhidi ya Kipanga. Kwa hiyo hapa nipo na walimu wa timu zote mbili, nipo na mwalimu wa Simba lakini vile vile nipo na mwalimu wa Kipanga. Kwa hiyo karibuni sana, na moja kwa moja tutakwenda kuanza katika kuwasikiliza walimu hawa kuelekea katika mechi hiyo, wamejitayarishaje na mchezo wa kirafiki. Tutaanza na upande wangu wa kulia, kocha wa Kipanga, karibu sana. Mbele yako ni waandishi wa habari, jitambulishe kwao pia na kuelekea katika mechi ya kesho, timu yako umeiandaaje kuelekea katika pambano hilo?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Hamisi Hassan, ni kocha msaidizi Kipanga FC. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, nafikiri maandalizi yote yameshakamilika. Sisi tuko tayari na kuelekea kucheza na mchezo wetu na Simba Sports. Kwanza tunashukuru waandishi wa habari kwa ajili ya kutusupport na vile vile tunashukuru chama cha mpira au shirikisho kwa ujumla kwa kuweza kutuandalia huu mchezo na kuona jinsi gani inaweza kawa ni kipimo tosha kuelekea kwenye mchezo wetu wa kimataifa wa kombe la shirikisho dhidi ya timu ya Tunisia. Kwa hiyo sisi tuko vizuri na tunakaribisha Simba Sports. Itakuwa ni mechi ya kirafiki na mchezo tunaahidi kwamba utakuwa ni wa kirafiki kweli, kwa sababu tushaongea na wachezaji kuwa na mchezo wa kiungwana, kwa sababu sote ni wawakilishi wa Tanzania. Kwa hiyo kuepusha zile injury ambazo hazitakuwa za msingi. Kwa hiyo hilo kama hilo tumejaribu kuwasisitiza na tumejaribu kuambia wawe na afya za akili, kwa sababu ni mchezo wa kirafiki na kila mtu aoneshe kile kitu ambacho anacho, kwa sababu kusudio la mchezo huu ni kwamba washabiki na sisi walimu, benchi la ufundi kwa ujumla, tunaangalia vile ambavyo tumewaelekeza na kuwapa mafunzo katika viwanja vya mazoezi, kuona kile ambacho tumewapa tunakifanyia kazi na sio michezo ya kiuni. Na tunataka tuone jinsi gani wachezaji wetu wanacheza mchezo wa kiungwana kabisa, ili mchezo umalizike salama, kila mtu arudi sehemu yake na arudi katika kiwanja cha mazoezi ili kuangalia mapungufu, kuyafanyia kazi kuelekea katika mchezo wa shirikisho. Unajua kwamba sisi wote wawili ni wawakilishi wa Tanzania na Tanzania ni nchi moja. Kwa hiyo sisi tuko upande wa visiwani, wao wapo Tanganyika. Kwa hiyo sote ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunaahidi mchezo utakuwa ni wa kiungwana zaidi ili kuweza kuona jinsi gani wachezaji wanatoka salama.